A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Wiki iliyopita tulikuwa tumalizie kuhusu masala ya Muharram, lakini kisha nikawa safari, hatukuwahi kumalizia, lakini inshallah leo tutamalizia na inshallah kesho tutaanza darsa mpya. Tumezungumzia kuhusu kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makkah mpaka akafika Madina, na alikwenda pamoja na sahibu wake mkubwa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui njia na Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu pia hajui njia, ikabidi wachukue services ya Abdullah bin Uraiqit ambao wakati huo hajasilimu, lakini alikuwa ni mjuzi katika njia. Tukasema kuwa katika desert si kama hivi desert ukisha kutoka nje ya mji basi ni mchanga na mchanga na mchanga, and people get lost and lost and lost forever, and then they are not found ever. Chakula kitamalizika, maji itamalizika, atakufa huko katikati ya jangwa. Kwa hivyo ikabidi wachukue services ya Abdullah bin Uraiqit, kisha wakafika mpaka mji wa Madina, outskirts ya Madina, Masjid Quba. Tukasema fadla za Masjid Quba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la masjidun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akausifu Masjid Quba, la masjidun usisa ala taqwa ahqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaambia la masjidun usisa ala taqwa, msikiti ambao uliasisishwa na msingi wa taqwa, ahaqu an taquma fihi, uko na haki zaidi kuswali katika msikiti huu, kwa sababu munafiqun na Abdullah bin Ubay bin Salul wali establish another mosque ukiitwa Masjid Dirar, kwa sababu kupambana na Waislamu walikuwa hawezi. Kwa hivyo they wanted to destroy Islam from inside, from within. Kwa hivyo wakajenga msikiti mwingine alafu ili Waislamu waanze kugawanyika, waitwa Masjid Dirar. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hiyo na akaamrisha Masjid Dirar uvunjwe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka pamoja na Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kutoka kuanzia Masjid Quba mpaka kuingia mji wa Madina. Matukio mingi, lakini kwa haraka haraka ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia mji wa Madina siku ya Jumatatu, akakaa au outskirts wa Madina, Quba, ijapokuwa sasa Quba imemizwa na mji wa Madina. It is just one big city. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, siku hizo anajenga Masjid Quba. Siku ya Ijumaa ndio akaelekea mji wa Madina. Juma ikawapata just some few meters kutoka Masjid Quba. Ndio akasali Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu Juma ya kwanza, na mpaka leo katika moja katika misikiti ambao watu wakienda ziara, ni historical mosque inaitwa Masjid Juma. Juma ya kwanza iliposwaliwa msikiti huo, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea mpaka katikati ya mji. Watu wakija wakaja kumlaki na kadhalika, kila mtu akawa anataka kumvutia Mtume sallallahu alaihi wasallam ashukie kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la, huyu ngamia Kaswa ameamrishwa, kwa hivyo pale ambapo atakaa ndio hapo nitashukia. Mtume sallallahu ngamia akaenda mpaka katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu, ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukia. Kisha of course nyumba Abi Ayyub al-Ansari ilikuwa ya ngorofa. Akamwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu, asema mimi vipi nitakaa juu na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaa chini and so on and so forth. Kisha one important thing ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyosema, kuna matukio kadha wa kadha, lakini moja katika Jambo muhimu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, akaasisisha msikiti. Akataka ardhi. Kulikuwa na mayatima wawili, Suhaib na Suhail, wako na ardhi yao, wakataka kujitolea for free ili ijengwe msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akasema bithamaniha, kwa thamani yake. Tamam. Kuwa hii ardhi ni ya mayatima, wamejitolea kujengwa msikiti, si ni jambo la kheri, lakini itakuwa ni a sort of exploitation ya wale mayatima. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akasema bithamaniha, itiwe thamani, ifanyiwe evaluation. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ile thamani ya ile ardhi, ikajengwa Masjid An-Nabawi ambao mpaka leo Masjid Nabawi, of course different faces, umepanuliwa mpaka sasa umekuwa msikiti mkubwa sana mashallah. Almuhim ni kwa moja ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka Madina kuja Maka, Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu aliandaa ngamia wawili pamoja na maji pamoja na chakula na kila kitu, azad wa rahila. Zad manake mahitaji yote ambayo mtu anahitaji katika safari. Na Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa best friend wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam for free. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, bithamaniha, kwa thamani yake. Huku kufika mji wa Madina, wale mayatima pia wamejitolea ardhi yao ijengwe msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akasema bithamaniha. Tamam, Mzee Musa, lesson learned. What do we learn from that lesson? Mafunzo gani tunapata?
Tunapata mafunzo ya kuwa ukiona mayatima hata kama wanajitolea,
Naam.
don't exploit them, lakini wako na shida hata kama wanajitolea,
Ndio, asante.
kwamba wako
Asante. Faida nyingine? Faida nyingine? Tusipende vitu vya bure. Tamam? Mtume sallallahu alaihi wasallam will never take advantage of others or exploit others na kadhalika. Na sio kitu kwa sababu msikiti nini, mtu mwenyewe alhamdulillah anayo na kadhalika, anampendelea kujitolea, hakuna ubaya, lakini don't take advantage of others na kadhalika. Tamam. Msikiti ukajengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akashiriki katika kujenga. Mtume sallallahu alaihi wasallam as a leader he used to lead from in front, not from behind. Najua kuna viongozi wengine amekaa tu hapa anatoa instruction, lete hivi, fanya hivi nini, kama supervisor katika ujenzi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye he was part and parcel ya katika ujenzi. Kama katika vita vya Khandaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati mzito sana akachimba Khandaq kuanzia huku mpaka kule, mpaka Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu nguo yake ikafunguka hivi, akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe amefunga mawe mawili. Masahaba wamefunga jiwe moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga mawe mawili katika tumbo lake kwa sababu ya kuzuia njaa katika vita vya Khandaq. Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu akaenda nyumbani haraka haraka, kauliza mama watoto, kuna nini nyumbani? Mama watoto akamwambia iko mbuzi jingine kakonda konda hivi na unga kidogo imebaki, tutatengeza, inatosha watu wawili watatu. Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nakuona umefunga mawe mbili, baadaye utaenda lunch pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akasema, ya ahl Khandaq, lunch kwa Jabir. Abdullah la haula wala quwwata illa billah. Ile chakula ya watu watatu, wawili watatu, amewatangazia jeshi zima. Musa, jeshi zima linakuja kula kwako. Ndio. Jamaa akaenda haraka nyumbani. Wajua, naambia mama watoto, Mtume saa salam Amealika jeshi zima. Sasa tutafanya nini? Hey, kichwa imemruka, yeah? Lakini mama watoto mashallah, yeye ametulia, amesema maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amealika hakuna shida. Wakatayarisha jeshi likaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingiza, wanakula, wanashiba, wanatoka, wanaingiza wengine, mpaka jeshi zima likashiba, bado chakula imebaki. Peleka, lete watoto, kina mama, nini, mji wa Madina wote ukalishwa na Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu. Tamam, nia ya jambo, kitu it's not the material, lakini the intention. Tamam. Tayib. Msikiti ukajengwa. Msikiti tukasema katika Uislamu uko na roles nyingi katika mujtama na katika community ya Waislamu. Msikiti sio prayer hall. Msikiti sio prayer hall. Prayer hall manake watu watakuja, watasali, wataenda zao. Msikiti unafungwa. Oh, kwa nini mnafunga msikiti? Tunaogopa sije jamaa kaja akachukua carpet, akachukua saa. Kweli watu wanakuja kuchukua saa, sio? Wacha saa, hata viatu saa nyingine ukiweka vibaya, imeenda. Kuna siku jamaa alikuwa expert sana. Tunaongea na mtu viatu vyake ameweka chini baada ya juma, akiangalia vimeenda. Na sisi tunaongea naye. Wallahi kwa kuna watu la haula wala quwwata illa billah. Tunaongea tumesimama, viatu ameweka chini. Akiangalia viatu vimeenda. Sijui wala mimi sikuona, yeye pia hakuona. Sijui vimeenda vipi. La haula. Ala kulli hal, watu wanakuja kwa nia tofauti tofauti. Tamam? Of course, role number one ya msikiti ni pahali pa kuswali. Maulama rahmatullahi alayhim wasema kwa masjid mushtaqun min sajada yasjudu sujud, masjid makan sujud. Tamam? Masjid imetokana na kalima sajada yasjudu, kusujudu. Kwa hivyo ni pahali pa kuswali. So role number one ya msikiti ni kuswali. Nyingine ni ya taalim, durus na kadhalika. Watu, it's an educational institution, an institution where information is passed to the community, na information yoyote ambayo ya italeta manufaa. Tamam. Kuna siku nyingine kuna outbreak ya nini, mafua, sijui nini, avian flu, sijui nini, daktari anataka aje msikitini aelezee. Kuna issues ya civic education nini, noti ya 1000 itakuwa karatasi mjuzi katika hiyo atakaelezea watu Waislamu wawe updated, up to date na information and so on and so forth. Vitu vyovyote ambavyo vinaathiri watu kama jamii, Waislamu pia wasikae nyuma. Kuna watu wengine wajua they are still living in 18th century. Hata jui nini inaendelea, ni yeye anaamka tu anakula analala, anaamka anakula analala na kadhalika. La, Muislamu lazima awe up to date with information. Ndio nikamwambia kwa zile siku tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alipokuwa katika ghari Hira, katika Jabal Thawr, Asma binti Abubakar na Abdurrahman mtoto wa Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu walikuwa wanakuja wana wapatie information what is happening in town na kadhalika. Sasa imetolewa zawadi ya 100 camel, yoyote ambaye atakuja na Mtume saa salam pamoja na Saidina Abubakar, dead or alive. Tumefahamiana? 100 camel sio mali wakati huo mpaka leo, wakati wa leo ngamia moja average ni 100,000, sio? 100,000 multiply by 100, 10 million. Mpaka leo ni thamani kubwa. So Makureshi wakatoa 100 camel, yoyote ambaye atakuja na kichwa cha Mtume saa salam, dead or alive, atapatiwa zawadi hiyo and so on so forth. Almuhim, Ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa updated na information on what is going on around his environment na kadhalika, maeneo ambayo yako. Kwa hivyo msikiti ni pahali pa kukusanya zakat na kumanage zakat na kudistribute zakat, sababu zakat lazima iwe proper structures za zakat, Collection, management na distribution ya Baitul Mal. Zakat of course ni moja tu katika masadir ya kuleta nini katika treasury ya Kiislamu, National Treasury kama hii ya hapa Ministry of Finance, ni kuwa kuna masadir tofauti tofauti ya kuleta revenue ya nchi. Moja katika hizo ni zakat. Sasa kuna institution katika Uislamu inaitwa Baitul Mal, au jina lingine wengine wanaita Baitu Zakat, tamam, ya ku collect, manage na distribute zakat na fei na jizya na sadaka na auqaf na masadir nyinginezo ambazo sheria ya Kiislamu imeweka katika kumanage resources za Waislamu. Almuhim, msikiti pia ni pahali pa watu kujuana hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimkosa sahaba sala mbili anauliza, kundi napelekwa kwenda kumuulizia, mbona tujamuona? Kwa sababu asl wanaume wote walikuwa wanasali msikitini, na asl ya wanaume wanatakaniwa wasali msikitini, wanawake asl wanasali nyumbani, lakini kukiaminika na fitna hakuna ubaya wanawake kuswali msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tamnau ima Allah min almasajid, au kama qala alayhi salatu wasallam, msiwakataze wanawake kuja misikitini, bora tu sharti ni kuwa hakuna fitna na mambo kama hayo. Asl wanaume waswali msikitini, sio kuswali nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekasirika sana, akasema natamani niamrishe mtu adhini kisha akimu, mtu asalishe, mimi niende katika kila nyumba ya wanaume ambao wanasali nyumbani niwachomele ambaye ni nyumba zao. Wanaswali lakini wanaswali hapo nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona Waislamu wa Nairobi hata tariku swala itakuwa au salati alfajr anaswali saa 12:30, Sunday za kuswali salati alfajr saa 3:30. Leo haina haja kuamka mapema bana. Salati alfajr jamaa anaswali saa 3:30. Wallahi that's a big joke. Wewe unafanya ibada kwa fikra zako. Ibada inafanywa kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu, vile Mwenyezi Mungu amepanga, sio vile wewe unataka. Unaangalia TV sijui mpaka saa ngapi ya usiku, alafu fajr unaswali saa 3. That's a big joke ya. That is why we are in this situation ambayo tuko. Moja katika Mayahudi asema, mimi sishtulie na Waislamu, mimi nitakuwa chonjo ile siku swalatul fajr itakuwa kama salatul juma. Ile juma mpaka kule watu na ukichelewa mpaka kule inajaa, mpaka parking inajaa, sio? Mzee Musa, siku fajr ukiona hivyo ndio huyu jamaa anasema hapo ndio I will be worried. Lakini hawa jamaa hata fajr hawezi swali, hawatishi chochote.
Haifikangi saa 3 hapa, haifiki saa 3 hapa.
Naam. Hiyo ndio state ambao tuko, lakini we have to change. We have to change that state. Taib, jambo lingine kubwa kabisa ambao Mtume saa salam baada ya kuestablish msikiti na majukumu ya msikiti, na msikiti sio pahali pa kuswali peke yake, lakini roles nyinginezo nyingi ambao siku nyingine tulizungumzia, ni kufanya wandugu akha baina almuhajirina wal ansar, akafanya undugu baina muhajirin na ansar. Tamam.
Mwanzo Ansar wenyewe watu wa Madina, Muhajirin ni watu waliofanya hijra kutoka Makka, Ansar ni watu wa Madina wale walionusuru watu wa Makka. Maansar wenyewe watu wa Madina walikuwako for generations wanapigana, kama vile sehemu nyingine watu wanapigana hata wajui wanapigania nini eh? Hivyo hivyo pia wakati wa jahilia pia ilikuwa hivyo hivyo. Kulikuwa na kabila moja inaitwa Aus na ingine inaitwa Khazraj. For generation wao wanapigana tu, wanauana. Vita vya kijahilia, vya kikabila, vya kiethnic, vya kinini, ujahilia huo. Tamam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunganisha wao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaunganisha muhajirin wa kutoka Makka na maansar wa Madina pia akafanya undugu. Ule undugu it was too strong, hata walikuwa wanadhania kuwa wanaweza kurithiana. Tamam? Moja katika ndugu ni Saad bin Rabi' na Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu alikuwa mfanyabiashara hodari, very very. Kuna watu wako na skills mashallah, mahodari sana kwa skills. Kila mtu ana kipawa chake, sio? Kuna kipawa you can sharpen it kwa kusoma, na kuna kipawa Mwenyezi Mungu amemjalia. Bal watu vile wanavyomsifu Abdurrahman bin Auf, wanasema hata akishika jiwe anaweza uza jiwe, it turns into gold. Yani sio kwa it turns into gold, yani aweza kuconvince mpaka jiwe pia akakuzia. That is how he was. Sasa kufika kutoka hijra amefika Madina, sufuri ya deni, ana kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya undugu like minded people, watu ambao wana fikra moja. Mzee Musa, wewe hodari kwa nini? Business. Basi wewe na Muhammad mtakuwa, kwa sababu fikra zenu ni moja. Sasa Saad bin Rabi' alikuwa ni mtu tajiri, mfanyabiashara nini. Saad bin Rabi' akamwita ndugu yake, kaa hapa Abdurrahman bin Auf, mimi niko na mashamba mawili, moja ni lako, niko na hizi nyumba mbili, moja ni yako, niko na nini. Bal wasema muarrikhin, maulama wa tarikh asema qimma katika ukhuwa haijawahi kupatikana. Asema mimi niko na wake wawili, wewe chagua moja ambao wewe anakupendeza, tamwacha, baada ya idda utamuoa. Mzee Musa, shawahi kusikia undugu aina hiyo? Sio yule bibi KZZ ndio uchukue wewe. Amechoka choka kila saa na koa koa tu, anataka huku anakandwa huku kila siku anataka kupakwa roba. Sio huyo. Unasikia nini jawabu ya Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu? Akamwambia barakallahu fi ahlika wa malik, Mwenyezi Mungu akubariki katika ahli zako na mali zako. Wewe nionyeshe soko iko wapi, mimi nikafanye kazi. Lesson learned, Mr. Musa. What do you learn from that lesson? Nani hiyo? Lesson learned. Brotherhood, Ile brotherhood, it was just too strong, eh? Na and these are different people from different environment na kadhalika. Lakini Abdurrahman bin Auf akuchukua. He didn't take shamba for free, he didn't take a house for free, he didn't take. Kama leo upatiwe blank check, Sheikh, ishasainiwa. Wewe nenda, just walk in.
Utaandika kama Somaia alikuwa. Unajua Somaia?
Naam?
Unajua mzungu mmoja alikuwa anaitwa Somaia, alikuwa anaenda treasury hapa anapewa blank check. Anaenda nazo London.
Ana
Anaenda kuandikia huko.
Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu akasema la, barakallahu fi ahlika wa malik, Mwenyezi Mungu akubariki katika mali yako na ahli zako. Wewe nionyeshe soko iko wapi, mimi nikafanye kazi. Akafanya kazi, akafanya kazi within a short time. Baada alfajiri siku moja Mtume saa salam amemwona yuko na Sufra, so, ile saffron, nini ile ndio ile kala hivi na harufu nzuri na kadhalika. Sawa. Akamuuliza, vipi ushaoa? Akasema nishaoa within a short time. Akamwambia au limwalau bishat, ungefanya walima hata kwa mbuzi. It shows kwa the first opportunity ukipata oa, usikae tu hivi hivi. Tamam? Ukipata uwezo oa. Kulikuwa na watu mashallah, kuna watu wako na skill ya biashara. Moja katika masahaba radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, niwatolea kisa hiki. Amempatia dirham moja, ende akanunue mbuzi. Akaenda sokoni akanunua mbuzi kwa dirham moja, akamuuza kwa dirham mbili. Akachukua dirham moja akanunua mbuzi mwingine, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mbuzi na dirham. Watu nitarepeat tena. Amepatiwa dirham moja, akaenda sokoni akanunua mbuzi kwa dirham moja, kisha akamuuza kwa dirham mbili, kisha akanunua tena mbuzi mwingine kwa dirham moja, kisha akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na dirham na mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashallah, Mwenyezi Mungu akubariki katika mikono yako katika biashara. Tamam. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu ameingia mji wa Madina hana kitu. Wakati wa akifa siku moja ametandikiwa sufra kuanzia huku mpaka kule, imejaa kila sampuli ya manyama, kila sampuli ya mkate from the best quality unga. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu baada ya kula ameanza kulia, amelia kweli kweli, mpaka watu wake nyumbani wamestaajabu, neema hizi Mwenyezi Mungu ametujalia, unalia. Asema mimi naogopea sijekuwa nalipwa tu hapa duniani, kesho akhira sisi hatuna kitu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumepita mwezi na mwezi hatuna kitu ya kula illa al-aswadain, illa aswadain at-tamru wal ma. Mimi nahofia kuwa sije nalipwa tu hapa duniani. Na saa ingine mtu tu anapata probox hapa anababaisha babaisha watu, najua mimi Sheikh, mbona siku hizi hatukuoni msikitini? Wajua bwana, parking, there is a problem of parking. Zamani alikuwa anapiga mguu tu hapa anapanda matatu akosekani msikitini. Sheikh, saa ingine mali inakuwa mtihani. Sasa amepata probox sijui nini na ati hey, there's a problem of parking. Ya akhi, Muislamu habadiliki kwa sababu ya mapeni. Tamam, ndio moja katika dua Mtume saa salam alikuwa akiomba, wala taj'al dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Tamam, wala usitufanye dunia ndio akbar hammina, hamu yetu yote ni dunia. Ukiweka dunia katika roho shekhe, ikipungua shilingi 5 utaanguka na stroke, pigwa na stroke uanze kuzimia. Dunia iko katika mkono bwana, inakuja inaenda. Usiweke dunia katika moyo wako, utakufa na maradhi ya moyo. Jamaa sijui mwingine alishajirusha huko, mahesabu hazikuingiana. Price Waterhouse nini, kupa sijui mwingine sijui nini na kadhalika. Amepata hasara sijui. Wala taj'al dunya akbar hamina. Tamam? Sijui ukapata mapeni mawili matatu ukaanza kusahau kule ulitoka. Kuna siku baadaye katika mwisho mwisho Abdurrahman bin Auf, Mtume saa salam ashakufa nini, kuna siku msafara wa Abdurrahman bin Auf unaingia, mji mzima wa Madina unatetemeka. Yani ngamia sijui ngapi zinaingia, zote ngamia zimebeba sawasawa na biashara. Mpaka ile ngamia zile zinaingia na vishindo mpaka mji wa Madina. Watu wote wanaulizana, huo ni msafara wa nani unaingia? Anaambia Abdurrahman bin Auf. Bibi Aisha radhiallahu anha akamuita, msafara wa nani wako? Je, unatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu? Nifanye nini ya Ummul Mu'minin? Toa fi sabilillah. Hiyo msafara yote nimetoa fi sabilillah.
Yani kwa sasa utasema matrela kadhaa imepangana hivi yanaingia mjini. Watu walikuwa wanajua dunia na wanajua akhira. Tamam? Siku hizi unapata mawili matatu na nini, hujui tena watu, Kiswahili pia hujui, umeanza ku Muislamu habadiliki kwa sababu ya kupata mapeni mawili matatu. Tamam? Hii dunia inakuja inakwenda. Tumefahamiana? Kwa hivyo kuna matukio kadha wa kadha katika kisa cha hijra kutoka Makkah kwenda Madina, na hiyo ni kwa mukhtasar. Wallahu a'lam, wa sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kama kuna swali moja mbili alafu tufunge. Hakuna. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka tawwabur rahim. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allamna ma anfa'na. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.